Hiyo sio imani yetu. Hiyo sio imani yetu. Jina la Bwana ibarikiwe. Na pia hatujaamini mzee kama huyu kukuja na urara kwa madhabahu na akae kiti ya mbele. Na amewacha koti kwa nyumba. Hatujaamini kitu kama hiyo. Imani kama hii hatuna. Jina la Bwana libarikiwe. Imani kama hii hatuna. Kuna koti mzuri sana hata ya 200, koti mzuri sana. Mzee anapiga ruku yake anatulia. Bwana asifiwe. Sasa tukitokea tu hivi tutokee kwa Mungu, eh? Mzee ameweka ulala, mwingine shati ameanguza hivi. Na let me tell you, unajua, acha nikwambie kitu moja, nyinyi mko hapa. Kuna siku utaniita kwenu, eh? Gerard aliniambia tunaenda kutembea kwao. Mama yake ninamjua. Mimi ninasaidia gari hapa na kinyasa na niweke earring. Ndio niende mama yake anione nikiwa na kinyasa na earring, aulize Gerard, huyu ndio pastor wenu. Bwana asifiwe. Mtu akienda kwa Mungu anaenda akiwa smart. Mtu akienda kwa Mungu anaendaga akiwa smart. Bwana asifiwe. Najua hamwezi kuwa na imani, mtu anaenda akiwa smart. Ule mtu unaenda kuomba, siku moja nilienda kwa regional commissioner, nikaenda nikaingia nikiwa very smart. Nikakaa hapo, akaniambia wewe ndio ninasikia tukaongea na yeye. Jina la Bwana libarikiwe. Si utokee Mungu ule anakusaidia. Ati unamtokea hivi anakuangalia hivi, anashindwa huyu mtu ni wa aina gani? So imani yetu ni hiyo. Bwana asifiwe. Na imani yetu si kuamini ya kwamba tutaishi tukiwa chini. Tunaamini ule Mungu anabariki watu wake, atakuja kututembelea. Jina la Bwana libarikiwe. So Biblia inaongea kuhusu watu watatu. Kuna Moses, kuna Elisha na kuna Gehazi. Ningetaka kuongea hawa watu watatu kwa sababu ndio tuko na wao kanisani. Kuna Moses, kuna Elisha na kuna Gehazi. Hao ni three men in the Bible na walikuwa wamebeba anointing. But hii anointing watu waliitumia tofauti. Jina la Bwana libarikiwe. Sasa ningetaka, because asubuhi nilikuwa ninafundisha about call, about voice. Ile sauti ulisikia. Ile sauti ulisikia ndio inadetermine mtu ni nani. Ile sauti unasikiaga. Jina la Bwana libarikiwe. Unajua ni kwa nini miracle happen kwa watu saa hii? Unajua ni kwa nini kunasemekana watu hawashibi? Kwa sababu ya voice. Ile voice mtu alisikia, alichange. Mtu alianza kutafuta masauti zingine, akawachana na sauti ile alikuwa anasikia. Bible inasema in the book of Deuteronomy, watu watakuwa wanaenda vitani. Wakienda vitani watasimama mbele ya kuhani. Na kuhani si kutabiri, atatabiri, atawabariki. Niliambiwa na nyanya, wakati kijana alikuwa anaenda kutairi, alikuwaga anasimama asubuhi mapema. Nyanya ndio alikuwa ananiambia asubuhi mapema kabla hakujababasuka, kitu saa 10, kijana anasimama hapo kwa mlango, naye mzazi anatoka na hakuwa anaingia ndani. Kijana anasimama pale kwa doorstep hapo, naye mzazi anasimama hapo, anatoka kwa nyumba yake, anabariki mtoto, anamwambia enda ufaulu, enda ukitairi upone, upone haraka, usipatane na ubaya wote. Sasa anabarikiwa, anaenda. Si kutabiriwa. Kuna tofauti ya kutabiriwa na tofauti ya authority ile mzazi anatumia. Walipokuwa wanaenda vitani walikuwa wanasimama hapo, na kuhani anawaambia mwende na mfaulu, mwende mpigane vita na mfaulu. Kuhani anawaambia mwendeni mpigane vita, anasimama mbele yao, Endeni mpigane vita na mfaulu. Wale watu wanakuwa na imani. Jina la Bwana libarikiwe. Ule mtu alikuelekeza hapa, ule mtu alikuelekeza hapa, kuna kitu alikuambia. Ule mtu alikuambia ukuje Christ Warrior. Ule mtu alikushika mkono, kuna kitu alikuelezea. Kuna kitu alikuelezea. Hakukukuja. Pastor Dungu alikuwa ananiambia, aliambiwa ya kwamba mambo yote ile ambayo unapitia itaisha na kuna mafuta. Jina la Bwana libarikiwe. Ule mtu alikuelekeza kuna kitu, kuna ile sauti ulisikia. Sasa ukipoteza hiyo sauti, uchukue sauti zingine, hakuna miracle huwa ina happen. Hakuna miracle huwa ina happen. Jina la Bwana libarikiwe. Ile kitu ilifanya tukufange na tuwe tunateseka ni kwa sababu Adam alipopatiwa sauti na Mungu, Mungu alimwambia ya kwamba wewe usiwahi kula ile mti, kula hii miti ingine yote, lakini ile usiwahi guza, ile ya katikati. Adamu akakuja akaletewa bibi akiwa na mausingizi, akachukua mke akiwa na usingizi. Baadaye akaelezea Adam, jina la Bwana libarikiwe. Adamu akamwelezea Eve, na ile mti tuliambiwa tusiwahi kula. Waka ignore that voice. Ile sauti walikuwa wameisikia, wali ignore. Na that's why unaona watu hawafanyi, watu miracle ku happen inakuwa gumu sana. Ni kwa sababu watu waliwacha direction, waliwacha ile sauti ilikuwa inawaongoza. Jina la Bwana libarikiwe. Hivyo ndivyo nilikuwa ninafundisha asubuhi wale watu hawakuwa. So ni lazima upime sauti ile inakuongozaga kama ni ile ulikuwa umesikia. Lazima uipime kama ile sauti inakuongoza ndio ulisikia ama uliwachanaga naye ukachukua sauti zingine. Biblia inasema in the book of, nataka nisomee hapo Exodus chapter 4. Chapter 4, Exodus chapter 4, kuanzia mstari wa pili.
Kutoka kifungu cha 4 mstari wa 2. Hapo Mwenyezi Mungu akamwambia Mose, "Unashika nini mkononi mwako?" Mose akamwambia.